Wow, Dulas amemchukua kikoi kile na utamu wa haya mambo, mpira uendelee kuwa nayo, inawekwa kwenye njia ile, nafasi Dulas ni John Lazarus anaambia hapa hapa, anaonyesha utawala. Fountain Gate wanaonyeshwa makali ya mamlaka ya mapato Tanzania, mikono kiunoni, haamini kilichotokea. Obinna Awara wanatangulizwa Fountain Gate. Alianzisha hii Kasimu Mugoya akaiweka kwenye njia, Kada kufanya jitihada ambazo zilitosha kuinusuru Fountain Gate, ikawa ni kama amemsetia John Lazarus, akaachia mkwaju ule. Ni mchezaji ambaye hakuanza katika ule mchezo uliopita, ametambulishwa leo na anawaonyesha Fountain Gate. Wanatafuta bao la kusawazisha Fountain Gate kuweza. Juma Isa Abushiri, Abushiri amepita pale, Juma Abushiri ndani ya box, Abushiri weka mpira, wana level scoreboard. Fountain Gate wanasema sio kinyonge, hata sisi mpira tunao na tunachotaka tukihitaji tunakipata. Ismail Azizi Kada alipika ule mpango. Juma Isa Abushiri, ilitoka kwa Abushiri imeenda kwa Ismail Azizi Kada, wanapata bao la kusawazisha Fountain Gate. Alikombwa akakubali Tebandeke, akachukuliwa Valente, ikaingizwa pasi ya maarifa mno, akaitokea Ismail Azizi Kada. Wamelevel scoreboard Fountain, kikatili mno, sio kwa wepesi wepesi, ufundi wa hali ya juu kutoka kwa Juma Isa Abushiri, lakini finishing ya uchu na hamu ya kufanya jambo kutoka kwa Ismail Azizi Kada. Yes, Juma Isa Abushiri, Abushiri anaondoka, anaitafuta njia, anaiona Abushiri. Abushiri ameseti ile kwa Obas, anaingiza cross, weka mpira, unapata bao la pili. Fountain Gate wakiwa wanadhani wako salama, TRA ndio wakati ambao walikuwa kwenye hatari zaidi, na Fountain Gate wanawapitisha TRA kwenye njia ngumu. Hata wao wanajiuliza nini kimetokea. Isa Bushiri aliwavuruga wakavurugika, akaingiza mpira ule ambao kina Tebandeke walijua amemaliza kazi. Ni Ismail Azizi Kada kwa mara nyingine anaipa bao la pili Fountain Gate. Mpango unaowalipa, aliutokea ule mpira ambao ulitulizwa na mlinzi.